HAMISA MOBETTO ni mwendo wa kula bata tu. She's living life, living large, au sio? Ukipita kwenye peji yake ya Instagram utaona kwamba sasa hivi ni mwendo wa kula good time na bata tu. Na amekuwa akisema mara kadhaa kwamba mwanaume aliyempata sasa hivi anampenda vilivyo, mpaka kuna siku alidiriki kusema kwamba anatamani akampe zawadi mama mkwe, yani mama wa huyu jamaa yake. Sasa kuna hii video ambayo ameiweka kwenye peji yake ya Instagram hapa, inamuonyesha akiwa anapata treatment kama hivi kwa ajili ya ufanya mwili ufeel vizuri, urelax, au sio? Angalia namna ambavyo anaenjoy pengine kuishi maisha haya. Na kwenye caption ameandika nyie raha, lakini pia kwenye background unasikika wimbo wa Jahazi Modern Taarab unaoitwa VIP, na ni wimbo wa mapenzi. Wameimba namna ambavyo mpenzi wako anaweza kukupa raha, kudekezwa na vitu vingine vyote. Sasa inaonekana kwamba pengine tu Hamisa hajaamua kumweka wazi huyu mwanaume wake ambaye yuko naye kwa sasa, lakini anampa bata la kutosha. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram nafikiri utanielewa vizuri. Imekuwa ni picha tu mfululizo na video za hapa na pale akionyesha namna ambavyo ana enjoy maisha. Ndo haya, au sio bwana? Wanasema she's living large au vipi? Kwenye comments hapa kila mtu unaona anasema wanaume utafute hela. Vingi sana watu wanaandika, unajua tena. Kwa mfano huyu ameandika wanaume tafuteni hela, hivi vitu hamtakiwi kuishia kuviona tu Instagram, inabidi mwafanyie mabibi zenu. Mwingine ameandika kula raha tajiri, nikiwa mkubwa nitakuiga. Mwingine ameandika oh jamani raha kweli. Hamisa akamwambia sana baby. Mwingine ameandika tafuteni pesa vijana, nakubali nakubali mkuu. Hey, Hamisa akamwambia umekubali. Mwingine ameandika do you want to move to Korea? Anyway, sema mimi ninachompendea huyu dada mwili wake msafi, hana tatu hata moja, hadi raha ukifa peponi moja kwa moja. Mwingine ameandika mnatufanyaga wengine tuonekane hatujui kupenda, mtupumzishe kidogo basi. Mwingine ameandika sio kwa ubaya, lakini ila madem zetu wakiona hivi wanadhani hatuwapendi, kumbe shida kianzio tu. Akaweka emoji za kucheka. So unakuta hapa wanaume wengi sana wanalalamika namna ambavyo pengine Hamisa na share vitu kama hivi kwa sababu pia wanawake zao wamefollow ama wamemfollow Hamisa. So wanavyoona vitu kama hivi wanatamani kufanyiwa, lakini mbaya zaidi wanaume wao hawana uwezo wa kuwafanyia hivyo vitu. So mwisho wa siku jamaa wanasema kwamba mnafanya madem zetu waone hatuwapendi au vipi? Mwingine ameandika vijana tutafute hela, hizi ni fedheha kabisa. Sasa bebi wangu akiona hapa inakuwaje tena? Hii babu kubwa, kuna wale wanaogea maziwa na huyu analala juu ya mapovu, imepita godoro kwa ulaini. Mwingine ameandika Hamisa tupumzishe, tuonee huruma dada, sisi wanaume tunaumia. Mambo gani haya sasa? Mimi huku nimekaa hoi. Mwingine ameandika nyie sasa mke wangu akiona hivi atasema nini? Nitaambia nini watu? Tunao support mambo kama haya, tunyoshe mikono juu, lakini tu shida hatuna hela. Mwingine ameandika wanaume wote tupambane, tutafute vyetu jamani, mambo kama haya ni raha sana ukimfanyia bibi wako. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa wakireact kutokana na hicho ambacho Hamisa amekiweka. Posti zake zimekuwa maumivu kwa wanaume wengi sana ambao wanapita hapa wakilalamika, tuhurumie bwana, mabibi zetu wakiona hivi itakuwaje sasa? Lakini ni sherehe kwa watoto wa kike ambao nao wanaongeza pressure kwa wanaume zao kwamba wanahitaji kufanyiwa treatment kama hizi, mambo kama haya, maisha kama haya. Lakini mwisho wa siku wanasema kula kwa urefu wa kamba yako, au sio? So usimlazimishe mpenzi wako akufanyie vitu ambavyo unajua kabisa hawezi kuvimudu. Mwisho wa siku utamuonea tu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikufahamishe kwamba bado mtandao super wa Vodacom unaendelea kutoa ofa, na Vodacom wanakuambia kama ukijiunga na Vodacom leo basi watahakikisha kwamba wanakupatia GB za kutosha. Lakini pia ukitoa pesa ama kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, Vodacom pia wanakuambia hakuna tozo. Na kingine, kama ukiamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi kwa mara nyingine tena Vodacom wanakuambia kwamba watahakikisha wanakurudishia hadi 15% ya gharama za bando lako. So unasubiri nini sasa? Tafuta line ya Vodacom ili usiishie tu kuyasikia mambo na ofa kama hizi. Hata wewe pia unaweza ukazifaidi vilivyo, ikiwamo internet yenye kasi kubwa sana 5G ambayo ni mtandao super peke yake wa Vodacom wanaitoa kwa kiwango kikubwa. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.